Lakini nimeona hapa msemaje, anasemaje, yuko wapi yule? Yuko wapi yule? Anasema anaomba uchambuzi, si unasikia mchungu hiyo, wa mauaji ya Palestina kwenye kambi ya Shatila na ya mzee Ahmed Yassin mwanzilishi wa Hamas, huenda yakawasaidia wale wasiojua hasira za Wapalestina zinatokana na nini. Yeye anatokea Kimara. Umemwelewa?
Swali zuri sana.
Hebu tuambie mchungu bwana, mauaji haya ikoje? Anataka kufahamu. Yeye anaitwa Msanga kutokea Dar es Salaam.
Kwanza msikilizaji wetu ameuliza swali la kimkakati sana. Ili uweze kwanza kuielewa Hamas, sawa, lazima urudi mwaka 1987 kwenye kitu ambacho kinachoitwa First Intifada. Sawa, First Intifada. First Intifada zilikuwa ni harakati ambazo zilianzishwa na Wapalestina. Kuna maeneo ambayo walikuwa wanayakalia Wayahudi ya Wapalestina ambao walienda kufanya masaka. Masaka maka ni mauaji. Sawa, ambapo jeshi la IDF, vikosi vya Shin Bet na Mossad viliongoza maandamano makubwa na mauaji makubwa kwenda kwa Wapalestina mwaka 1987. Ikatokea First Intifada. Na kuna First Intifada ya kwanza na First Intifada ya pili. First Intifada ya pili ilitokea mwaka 2000 chini ya waziri mkuu ambaye kunaitwa Ariel Sharon. Huyu alichukua jeshi na kwenda kwa Wapalestina, maeneo ya Palestina, na kwenda kwa provoke. Akaingia na mbwa kuna maeneo matakatifu ya Waislamu, akawapiga Waislamu. Ikatokea Second Intifada iliongozwa na Ariel Sharon. Na anapozungumzia kwa mfano Shatila Masaka, Shatila Masaka ni mauaji makubwa ambayo ilitokea katika maeneo ya Palestina na maeneo ya Lebanoni. Takriban wananchi 3,000 waliweza kuuawa na jeshi la Israeli. Sasa nimeona hoja kwa mfano zinasema ya namna gani Hamas ilikuwa inaungwa mkono. Sawa, ilikuwa inaungwa mkono na Israeli na hata kupewa fedha. Na chanzo kikubwa cha Hamas kimetokana na First Intifada kama alivyozungumza hapo Sheikh Ahmed Yassin ambaye anatajwa kama ni kiongozi wa kundi la Hamas. Sasa ni kweli katika miaka ya 70 harakati za Wapalestina zilikuwa zinaongozwa na PLO, Palestine Liberation Organization, chini ya Yasser Arafat. Sasa kwa sababu haya ni makundi ambayo Hamas wao wanaamini katika kutumia nguvu kuweza kuwataka Waisraeli watoke kwenye maeneo yao. Huku PLO ukitazama wao mwanzo of course walikuwa wanatumia nguvu kuhakikisha kwamba Wayahudi wanaondoka kwenye maeneo yao, lakini watu ambao wanataka kucompromise dhidi ya serikali ya Netanyahu na majeshi ya Israeli. Sasa kwa hali ilivyo sasa kuna hiyo migawanyiko. Wengi wanaitazama Hamas na PLO kwa kwamba PLO sasa hivi kuna chama kikubwa ambacho kinaitwa Fatah ambacho kipo katika mamlaka ya Palestina ambayo inaitwa Mandate of Palestine ambayo ipo katika eneo la West Bank chini ya Mahmoud Abbas.
Okay.
Ukitazama. Sasa ukitazama ni kwamba Wapalestina katika eneo la Gaza wamekuwa wakikiamini chama cha Hamas. Sawa? Na Hamas wao wanaamini kwamba hii nchi ya Palestina ni nchi ya kwetu. Wayahudi walikuja hapa wakatuvamia, wakatupola nchi yetu, wanatukalia nchi yetu. Kwa lazima watoke watuachie nchi yetu. Hilo la kwanza. Lakini sasa na hawa Hamas vile vile hawaamini kwenye two state solution, azimio la mwaka 1947. Wanaamini kwamba hii nchi jamaa sisi ni ya kwetu, Mungu alitupa. Hawa walikuja kama wakimbizi, tuliwakaribisha, mwisho wa siku wanataka kutunyang'anya ardhi yetu na nchi yetu. Sasa kumekuwa kuna huo mkanganyiko mkubwa sana ukitazama ya namna gani hawa Hamas wanatajwa kama ni shirika la kigaidi, kwa sababu kwa Wamarekani na Uingereza na hata Israeli wanawataja Hamas kwamba ni kikundi cha kigaidi. Lakini kwa Wapalestina wenyewe wanaangalia Hamas kama ni harakati za kuweza kupigania haki zao.
Okay.
Sawa? Lakini Hamas walishinda uchaguzi mwaka 2007. Ukitazama Ismail Haniyeh alishinda uchaguzi mwaka 2007, ambaye Ismail Haniyeh huyu ni kiongozi wa kundi la Hamas ambaye alikuwa anaongoza harakati za kisiasa. Na hii ni muhimu kufahamu kwamba Hamas wana wanamgambo, wapiganaji, lakini Hamas ni chama cha kisiasa. Walipokuwa wanafanya harakati zao tangu kule First Intifada mwaka 1987, sawa, Second Intifada mwaka 2000, kilikuwa chama cha kisiasa, harakati za kisiasa, lakini ndani kuna majeshi ambao wanapigania harakati zao za kudai haki za Wapalestina.
Okay. Za kisiasa za kawaida kabisa. Za Palestina.
Na hawa Hamas wa leo, hawa wakina Ismail Haniyeh ambao wamefariki, wakina Yahya Sinwar, ni vijukuu na vilembwe na watoto ambao wa kwanza ambao walikimbizwa, waliondolewa katika mwaka 1948.
Vya wale wa kwanza.
Na kwa nini mwaka 1948 ni muhimu kwa siasa za Mashariki ya Kati? Cha kwanza, mwaka 1948 ndio mwaka ambao lilianzishwa taifa la Israeli chini ya tamko la Umoja wa Mataifa. Sawa, ambapo mwaka 1947 Umoja wa Mataifa ulipitisha azimio namba 181. Mwaka 1988, mwaka 1948 David Ben-Gurion akatangaza uhuru wa watu wa Israeli. Sawa. Sasa mwaka 1948 Wapalestina na nchi za Kiarabu wanatambua kama ni Nakba. Nakba maana yake ni catastrophe, ni janga. Yaani ni mwaka ambao lilianzishwa taifa la Israeli likaenda kupelekea vurugu Mashariki ya Kati. Sasa hawa wakina Yahya Sinwar ambao wamefariki, wakina Ismail Haniyeh na hata viongozi ambao wameshambuliwa juzi Qatar, hawa ni vitoto na vilembwe wa wale wazazi wa Nakba ambao walikimbia katika eneo la Palestina, wakakimbia kwenye makambi ya West Bank, makambi ya Gaza ya leo. Sasa hii Hamas ambayo inatajwa kwamba of course ilikuwa inapewa msaada na Wayahudi. Of course kuna hiyo kwa mfano kuna hizo tafakuri au kuna huo ushahidi kwamba mwanzo Hamas ilikuwa inapewa msaada na Israeli, kupewa fedha kwa lengo la kuzoofisha nguvu dhidi ya kina Yasser Arafat, kwa sababu Yasser Arafat kuanzia miaka ya 70 mpaka miaka 80 walikuwa na nguvu kubwa sana, wanapeleka harakati za kuweza kuwakomboa wa Palestina, PLO.
Na Israel.
Hata Mwalimu Nyerere mwaka 85 alimkaribisha Yasser Arafat kutaka Afrika iweze kuwaunga mkono wa Palestina. Na mwaka 1994-95 huyu Yasser Arafat na harakati zake za PLO wakapitisha mkataba wa Oslo ambao ulikuwa unahusisha kuweza kubadilishana wafungwa, Israeli kuweza kuitambua Palestina, ikaanzishwa Mandate of Palestine, kuna kwa mamlaka ya Palestina ambayo sasa hivi inaongozwa na Mahmoud Abbas, sawa.
Ambao ndio
Lakini vile vile sasa ikatajwa kwamba sasa hivi Israeli na Wapalestina wataweza kuishi kwa amani.
kwa amani.
Wayahudi chini ya chama cha Fatah cha Likud cha Netanyahu wakapinga. Maana ni kwamba hawa Wayahudi hawataki kuishi na Wapalestina. Sasa hii ni muhimu sana. Imeshindwa two state solution sasa hivi. Imeshindwa.
Ilishindwa, nakumbuka hiyo.
Haiwezekani. Sasa watu wanajenga hoja kwamba sasa tutengeneze single state solution. Maana kwamba kuwe na rais ambaye anatokea labda kwa mfano labda taifa la Wapalestina, waziri mkuu awe Wayahudi.
Kuwa kitu kimoja yani. Moja pap Israel au Palestina. Anatokea awe kwa Wayahudi huko.
Au basi kiongozi mkuu anatokea kule, anatokea Palestina, kwa lengo za kutengeneze single state system.
Rais anatokea Israel huku, waziri mkuu anatokea huku.
Lakini hiyo hali ukitazama sasa hivi itawezekana?
Itawezekana?
Swali la kwanza.
Imekuwa mtihani.
Lakini swali la pili sasa, nimeona kuna kikao mwezi huu wa 9. Kikao ambacho kinachoitwa United Nations General Assembly.
Kulitambua.
Na Umoja wa Mataifa, Bwana Lupokela, una vyombo vitano. Kuna United Nations General Assembly, kuna Security Council, kuna Social and Economic Council, sawa, kuna ICJ, International Court of Justice, sawa. Sasa ukitazama hawa ndani ya Umoja wa Mataifa kuna chombo kinaitwa Security Council. Hichi ndio chombo kikubwa, mamlaka ya juu ambayo inapitisha azimio lolote la usalama au la kiuchumi la Umoja wa Mataifa, ambalo lina kitu inaitwa P5, Permanent 5.
Baraza la usalama lile la ushauri.
Urusi, China, Marekani, Ufaransa, Uingereza. Hawa ndio walianzisha taifa la Israeli mwaka 1947. Umeelewa? Sasa linakuja azimio leo hii la Wapalestina kuweza kuwatambua Wapalestina.
Kwenye ile P5 itakuwaje na wenyewe sasa?
Sasa hebu sikilia.
Kwa sababu wenyewe wameshagawanyika sasa hivi.
Sasa P5 leo ukitazama, Uingereza anaenda kuitambua, Ufaransa wanaenda kuitambua, Marekani anapinga hiyo azimio.
Si ndio maana nakwambia wenyewe wamegawanyika.
China,
Urusi anatambua.
Urusi anasema sera za Marekani zimeshindwa Mashariki ya Kati.
China wanasema wanaamini kuna two state solution. Na ili azimio liweze kupita lazima hawa watu waweze kukubaliana.
Wote hawa lazima wakubaliane.
Na akikataa mtu mmoja, hata kama nyie nchi huku 193 mmekubali, azimio alipita.
Chuma ipiti. Mmekubali.
Ndio maana nikasema hivi, huu Umoja wa Mataifa, sawa, umeanzishwa na washindi. Yani wao ndo wanadetermine hii dunia iende vipi.
Kwa hiyo zile P5 wale ikitokea wakakubaliana sasa kule ndani, hapo ndo azimio litapita.
Azimio linapita, azimio linapita. Akikataa mmoja,
Na katika wale P5 mmoja wapo akikataa, kama vile Marekani amekuwa na ushirika mzuri na jamaa Israel, shughuli hakuna hapo.
akikataa Marekani, akikataa, shughuli imekuwa imeisha.
Na kama wakikubaliana kutokana na bwana Putin, basi shughuli inaendelea.
Shughuli imeisha. Ndio maana nasema hivi, yani dunia, unajua dunia yani kimsingi, kimkakati ni kwamba dunia imetengenezwa na wakubwa. Sawa eh?
Sawa, mimi nakuelewa Mchungu.
Na
Nilikuwa naangalia jana niliwagusia na Samson. Kaambia bana tumalize hapa turudi zetu maana yako mengi pia Tanzania.
Ndio.
Bwana Israel inaendelea kupiga maeneo mengine. Si mnaelewa vizuri?
Ndio.
Bwana sema haiwezekani bwana nini? Yemen wamepigwa na Israel ambako imeshambulia ngome ya waasi pale Yemen.
Ndio. Ya Houthi.
Sasa kwa mujibu wa taarifa inasemekana watu wasiopungua 35 wameuawa, si ndio pale Yemen. Lakini pia mashambulizi hayo bwana yalilenga maeneo yale ambayo yanayodhibitiwa na waasi wa Houthi ambao umesema nchini Yemen pale, ikiwemo idara ya habari ya kijeshi ya Houthi, kambi za kijeshi na ghala la mafuta, sawa bwana, huko Sanaa. Wakati huo huo huko Qatar na wenyewe wanatoa taarifa zao. Wakati huo huo wakina Iran huko wanatoa taarifa zao. Haiwezi kuwa sehemu nyingine ya kuchochea na kupata maadui wengine zaidi, ikiwemo huko Yemen kwenyewe.
Yes, kwanza ni kwamba Yemen kuna, of course, kuna chama cha kiharakati, sawa, ambacho kinaitwa Houthi. Kinafanya kazi sana katika bahari ya Mediterranean ya kutazama, ambayo imekuwa ikikamata meli za nchi za magharibi, lakini vile vile imekuwa ikifanya kazi kuhakikisha kwamba wanaweza kuondoa ushawishi, sawa, wa Israeli na ushawishi wa magharibi katika eneo la Mashariki ya Kati, hususan katika eneo la Ghuba ukitazama. Na hawa Houthi, Hezbollah, Hamas ni watu ambao inatajwa wanaungwa mkono na taifa la Iran, kwa sababu Iran wamekuwa wakitetea haki za wanyongwe ambao wanaita wa Palestina.
Za wanyonge.
Hoja yao ni moja tu kwamba Wapalestina wapewe nini haki zao.
Haki yao basi.
Sasa kumekuwa kuna hizo wanaita proxy war, yani vita za mashirika ya kimkakati katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwa maana kwamba inatajwa kwa mfano Iran wamekuwa wakitumia hivi vikundi vya Houthi, Hezbollah na Hamas kama kuenda kuhakikisha kwamba harakati za uzayuni zinaweza kufifishwa katika eneo la Mashariki ya Kati. Na tunapozungumzia uzayuni maana yake ni nini? Uzayuni maana ni Zionism movement. Sawa, ni harakati za uzayuni ambazo zilianzishwa kwenye karne ya 19. Sawa, hizi ni harakati za kisiasa ambazo ziliungwa mkono na Wayahudi ambao wanaishi Ulaya.
Okay.
Na hao Wayahudi walikuwa wanaitwa Ashkenazi. Ashkenazi ni kundi la Wayahudi ambao walisoma tamaduni za Kiyahudi, wakazifahamu, wakazijua, wakazipenda. Wakaanzisha harakati za kwenda kutaka nchi yao Mashariki ya Kati, ambao ni Palestina ya leo. Sawa? Na kimsingi kabla ya mwaka 1948 kulikuwa mna kitu ambacho kinaitwa Israeli.
Ndo niliona pia watu wakisema jana
Umeona? Yaani kabla ya mwaka 1948 kuna dunia hakuna kitu kinachoitwa Israeli.
kulikuwa hakuna kitu kinaitwa Israel, lakini ilikuwa inatajwa kinadharia kwenye vitabu
Inatajwa sasa, inatajwa kinadharia na wakisoma nini kwenye vitabu vyao vitakatifu. Sasa mauaji ambayo yalifanyika na Holocaust ya Adolf Hitler yakachochea harakati, sawa, za Wayahudi ambao wa Ulaya kwenda kurudi katika nchi yao. Sawa.
Akisema bwana ile hakwetu ya ahadi
Jamani, mbona sisi tunateswa, tunanyanyaswa, kuna nchi yetu Mashariki ya Kati. Sasa kumbuka naenda pale kaka, kuna watu ambao wanaishi, sawa. Na kumbuka kipindi hiko ile eneo Mashariki ya Kati inaongozwa na Ottoman, himaya ya Ottoman.
ambao tayari wa Palestina.
Ottoman ilikuwa himaya kubwa ambayo ilikuwa inatawala kuanzia maeneo ya Ulaya Magharibi, sawa, na maeneo ya Mashariki yote ya Kati, Afghanistan, Syria, Iraq. Hii Palestina ilikuwa inaitwa Mandate of Palestine. Sawa, ilikuwa inaandaliwa kuweza kuwa nini, kuwa taifa. Umeona? Sasa ukitazama zile harakati za Zionism movement ni harakati zinalenga kwamba siku moja Israeli kuja kurudisha mipaka yao kwenye Biblia.
Sawa eh? Vitabu vyao vinaitwa Torah. Sawa eh?
Yaani wenyewe tutumie walikuwa wanafuatilia kupitia Torah.
Torah, vitabu vya Biblia, kwamba vitabu zile amri 10 za Musa, za Mungu kitazama. Sawa, wanaamini katika Torah. Sasa kutazama hizi harakati ndani vile vile ya siasa za Israeli, kuna Wayahudi ambao wamekuwa wakiishi kwa amani na hawa hapa wa Palestina muda mrefu. Hawa wanasali kwenye masinagogi yao, si ndio? Masjid Al-Aqsa, Dome of the Rock, wanasali vizuri sana. Lakini vile ndani ya Mashariki ya Kati, kwa mfano katika eneo la Iran, si ndio, Waajemi wapo vile vile Wayahudi wamekuwa wakiishi kwa amani na hawa wenzao.
Na maisha yanaendelea.
Sasa kwa nini hizi harakati za kisiasa ambazo zinaongozwa na Netanyahu zimekuja, ambazo zimeachwa na wazungu, zimekuja kuchafua watu ambao walikuwa wanaishi kwa amani?
Zinawachafulia kwa amani.
Kwa hiyo hii Zionism movement inalenga harakati za kisiasa kuja kumiliki, kutawala na kuharibu amani Mashariki ya Kati.
Sawa, hiyo nimeiona pia ikichambuliwa sana kwenye mitandao, akisema bana, bana kuaje? Alafu kuna mdau mmoja akasema bwana mpe hongera bwana Mchungu. Historia yake imetukuka tunaipata hapa. Haya, asanteni sana.
Morning Express.
Sasa bwana turejee zetu hapa Tanzania, sio? Huko bila shaka tumeyachambua, maana kule mambo ni mengi. Nimeona kina nani?
Watu wamepigwa risasi Marekani kule.
Na Marekani, tutakuja kuzungumza baadaye pale. Maana nimeona Trump anazungumza kitu.
Ndio.
Nasema ile video kiangalia brother. Hebu tutazungumza baadaye. Ile video hatari. Bana, hapa Tanzania mambo ni mengi sana. Na moja ya jambo ambalo